Elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta.
Mabadiliko na usasa wa maisha ikiwemo ongezeko la gharama ya maisha kumefanya ubunifu kuzidi kupanuka. Hii ni pamoja na jinsi ya kujitibu kupitia chakula. Ndiyo, mbali na kushibisha tumbo, kile ulacho chaweza kuwa tiba bora sana. Niko nyumbani kwa Bwana Sami viungani mwa mji wa Chuka, ambapo hapa aliamua si urembo wa maua bali urembo wa mboga ambao pia ni tiba. Jamii yetu inaangazia hilo, tiba ya mboga.
Wakulima wengi wanauliza ni kwa nini mboga yetu imenawiri hivi. Niliwaeleza hivi, afya bora ni kinga thabiti. Wakati uko na afya, hata magonjwa haiwezi kukupata. Na kule hapa kwa shamba letu hatutumii mbolea hii ya kununua dukani na tunauza kule, tunatumia mbolea ya ng'ombe ambayo ni ya biogas. Alafu pale juu tuna koti na hii tuna spray kitu inaitwa VEM, Very Effective Microbes.
Effective.
Hizi zenye uko ni zile zinaitwa beneficial bacteria. Beneficial bacteria zenye ziko hapa ndani huwa zinaenda zinapigana na zile bakteria zingine ambazo huleta magonjwa kwa mimea yetu. Zile zinaleta hata fungus to an extent. Fungus haiwezi kufaulu kwa mmea wako. So wakati unapiga VEM, mboga yako itakuwa inakaa ni kama imepakwa mafuta vile mnaona. So ningetaka kuhimiza wakulima kuhusu kutumia VEM kwa mboga zao. Hii ndio inasaidia in organic farming. Microbes. Microbes tumesema ni bacteria. Kwa Kiswahili tunaziita aje?
Ni bakteria bado.
Bacteria.
Kuna vile.
Bacteria ziko hapa ndani, ndizo zinafanya mimea yetu inanawiri hivi. Na si hata kwa mboga peke yake, hata kwa mimea ingine yote, mahindi, kahawa, manjani, hii inafanya maajabu. Na hizi ndawa hakuna mahali pengine unazipata, ni pale pale Samivet Center Chuka.
Aha, asante.
Yes. Nilikuwa na shida ya moyo yenyewe, nikaelezewa hizi utameza hizi tembe for the rest of your life.
Aha.
Niliomba sana, nikaambia Mungu nataka unifunulie ni nini nitatumia. Na nilianza na kitu inaitwa ginger ambayo mtaona pale mbele, na nikatumia kitu inaitwa coriander. Coriander ni ndania.
Ah,
Peni ambayo nilikuwa nayo kwa mwili wangu kali sana inaitwa angina, ikaisha hapo hapo. Na ndio nikakuja nikang'oa maua yote. Hapa nilikuwa na maua ya pesa mingi sana, over 200,000. Nikaamua nitakula hizi mboga na zikinisaidia niweze kueleza ulimwengu kuhusu ya kwamba Mungu aliumba hii dunia na akaweka kila kitu. Kila kitu. Nikaingia kwa vitabu, nikasoma na nikatumia, nikaona zinafanya. Watu wengi wameingia na wakaona enyewe zinafanya. Na hizi mbegu nikahakikisha zote ziko kwa duka letu pale Chuka, Samivet.
Aha, ndio watu waenda kapande hiyo hizo kile ambacho nakitumia.
Yes. Yes.
Kwa mfano nikisogea hapa karibu, hii nafikiri ile inaitwa matunda damu.
Ndio, naona wewe ukweli ni mkulima.
Sio? Kilimo imeniingia.
This is tree tomato. Na sio ile sasa, si grafted. Ni ile indigenous kabisa.
Ah, ile ya kiasili kabisa.
Yes, yes. Kazi yake ni kuongeza damu mwili na inakuanga na a lot of vitamin C. Ukiangalia hapa tuko na mboga ingine. Hii hapa mboga yenyewe inaitwa mnafu. This is indigenous.
Kumbe unajua Kiswahili vizuri. Maanake mnafu ndio Kiswahili sanifu. Ni mnafu ama wengine wanaita saga.
Yes.
Ni saga ama ni sucha? Okay, managu.
Managu. Sasa managu, kuna aina mbili.
Managu.
Kuna hii ya kisasa na kuna hii ya zamani. Katika mboga ambazo huwa tunakula pale nyumbani, hii ndiyo mboga number 1 in provision ya madini kwa mwili, especially iron.
Na vitamin C. Hii ndio mboga number 1. Na yes.
Na kabla hujaenda sana Sami, umesema vizuri kwamba hii ndio mboga ya kwanza ambayo ina virutubisho vya muhimu katika mwili, lakini kwa sababu unaitumia pia si mboga tu kama dawa.
Yes.
Mara nyingi tunapopika hizi mboga tunachemsha, tukamue, tumwage maji, wakati mwingine mpaka tunaiosha. Eti sasa ndio tuanza kukaanga ndio tule. Inatengenezwa vipi ndio iweze kukusaidia pia kiafya?
Ningetaka kuelezea wakulima na wananchi wote ya kwamba hizi mboga tumekuwa miaka mingi tukizitumia kama tu kuweka ngirini kwa chakula. Si hivyo. Hizi ni ndawa Mungu aliumba. Unajua tu akisikia herbs wanafikirianga ni ile miti inaendewa kwa msitu, ati maganda ya miti ipondapondwe na mizizi.
Na mizizi.
Sio hivyo. Hizi ndizo Mungu aliumba na ziko na kila kitu.
Aha.
Kama kwa sasa ukitaka kutumia mboga kama hii, unafaa uichune vile nimechuna, ukatie hapa,
Ehe. Ehe.
ukatie hapa.
Mhm. Mm. Oh.
Ukikatia hapa, umeipatia nafasi, si ni moja, umeipatia nafasi ya kutoka zingine 1 2 3 4 5.
Ehe. Eh. Ah, ehe.
Alafu uende kwa learning tab, maji nayo tiriri, kwama ni kwa nyumba, yes.
Mhm. Mhm. Ehe. Ile umefungua tu mfereji, maji yanamwagika tu pa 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 pa.
Imwagike, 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 itoke kila kitu.
Mhm. Mhm. Mm. Ehe.
Alafu mboga yenyewe hii katakata na kisu
Ehe. Bila kutoa hizi.
bila kutoa stems,
Mhm.
hata mbegu.
Ehe.
Huwa una time isikomae sana.
Aha.
Kata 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 yote, huku ndio mandini yote iko, hata si kwa majani.
Ehe. Aha.
Ukikatakata unafanya ile inaitwa steaming kwa moto kidogo, kama ni mboga unataka kula.
Eh. Aha. Mm. Mhm.
Lakini ukitaka manufaa halisi ya hizi mboga, you are supposed to blend it ikiwa mbichi.
Ikiwa mbichi. Unasikia mtazamaji, leo jamii yetu tunakufundisha jinsi ya kula mboga kama dawa. Unaona kumbe tumekuwa tukifanya mambo visivyo kabisa. Mara nyingi, wacha nikuonyeshe Sami vile mara nyingi tumekuwa tukifanya. Na hata mimi niko hapo ndani sijapona. Tunafanya hivi. Unaona hako? Alafu tunafanya sasa hivi moja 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 moja. Huu mti wote ambao tunaambiwa uko na madini, imagine tunatupa. Alafu tunatupia ng'ombe. Kumbe tunapea ng'ombe na mbuzi virutubisho vyote na sisi tunakula vitu hakuna. Alafu unapata tunaanza kuichemsha, tunaipika kwa muda mrefu, tunaweka kwa nyungu, kwenye makaa, tunaisahau hapo.
Yes.
Ichemuke mpaka ikue kama sijui yellow yellow inabadilika.
Ibadilike rangi.
Tuje ikiwa ni hii mnafu huu ama managu. Tuoshe, tukamue, tumwage. Tuoshe, tumwage. Alafu tukange, tuweke viungo vingine hapo, tukorombweze, ndio tule. Eti na maziwa tunaona tamu. Umesikia leo? Jamii yetu tunataka tuwe na jamii yenye afya, ndiposa tunazungumzia haya maswala. Endelea Sami. Halafu
Alafu sasa wengine wetu huwa wanasema ati hii mnafu ni chachu.
Ehe.
Wanaenda wanachemsha maji kwanza, ati wanamua.
Wanamwa.
Sasa hiyo ndiyo zile ndawa Mungu alituumbia, ndizo huwa tumekuwa tukipoteza. Kwa hivyo hapa tuko na manafu, it is number one in a provision ya iron.
Ehe.
Iron ndio husaidia kutengeneza damu, especially kwa wamama wetu.
Ehe.
Hii ukitumia hakuna wakati utaenda uambiwe your levels of iron ziko chini.
Mhm. Ziko chini.
Ama tukitoka kwa hii number 2 in provision of iron ni zile arrowroot mumeona pale.
Ah, hizo hapo nje ya gate.
Vile unakumbuka zamani, especially huku Chuka ilikuwa inaitwa kibiri.
Eh.
Ndio unaona wamama wetu walikuwa wanazaa watoto mwaka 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 bila kuongezwa
Kwetu tunaita magimbi.
maji.
Hayo.
Hey, wow.
Magimbi.
Sasa tuendelee kwa mmea wa pili.
Eh. Mhm. Ehe.
Nikakuta nanunua ndimu nyingi sana.
Mhm. Mm.
Sababu ndimu, wale wamesoma vitabu ni kwamba ukitumia maji ya ndimu inasaidia sana kupambana na ile magonjwa sumu and especially magonjwa kama ya kansa.
Mhm.
Ukizoea kutumia maji ya ndimu, usichemshe. Ndimu yenyewe inaoshwa, unakata maji yake unafinya kwa maji moto. Inasaidia sana kwa mwili.
Ah.
Haswa wakati umemaliza kula chakula yako jioni, chukua maji ya ndimu, kunywa.
Mhm.
Itatoa ule uchafu wote uko kwa koo ambao ulala huko unasababisha ile tunaita colon cancer.
Oh,
Namba 2, yale maji ya ndimu ukikata alafu uanze kunusa kama uko na homa ama mashinda yote ya respiratory system inaisha.
We.
Ndio maana nikapanda sababu
Ndio. Mlikuwa mnajua hilo? Leo mmefahamu eh? Aha, tuko darasani.
haya, nataka tutumie mmea mwingine unaitwa ndania.
Ehe. Mhm. Ehe, ni hiyo.
Wakulima, hii ndio ndania.
Hii kwa nini imetoa maua nyeupe ama imekomaa zaidi?
Nitawaeleza ni kwa nini tunahitaji hata hiyo maua, hata mbegu.
Ah.
Huku kwetu wamama wanajuanga ndania ni kuchuna mbili tatu na kurusha kwa chaku.
Eh, eh. Si ni hiyo? Eh. Eh, ni hivyo.
Sio hivyo.
Aha.
Ndania unafaa kila siku unakata mingi kama hii hivi pamoja na matawi yake.
Mm. Mm. Mhm.
Si mnaonanga kwa hoteli?
Mhm.
Mnafikiri watu wanawapatia sababu ni pesa.
Si tunafikiri tu ni kutaka pesa zetu tu jamani. Tu watuambie hii chakula umeweka vitu nyingine nyingi nyingi hapo.
Nimewambia hii miti ndio iko na kila virutubishi na madini. So unakatakata yote yote unaweka kwa chakula yako.
Ah. Mm. Mhm.
Ndani ya kazi yake sisi tunaijua na mambo ya kuweka ile ladha harufu taste.
Mhm.
Sio hivyo. Ndania it is number one blood cleanser, kusafisha damu. Si unaendanga kwa hospitali unaambiwa ati damu yako ni chafu sana.
Eh.
Hiyo ndio kazi ya ndania. Pamoja na kutumia kama ana appetizer, ana flavor, kazi yake ni kusafisha damu.
Aha.
Hii ndio nilitumia ikiwa ya kwanza.
Aha.
Unaiblend
Ikiwa mbichi.
ikiwa mbichi.
Unaosha tu una blend.
Yes.
Dania pekee kama unachanganya na kitu ingine.
Ndania kuna kitu ingine inaitwa cucumber, mtaona, na courgette.
Mhm. Aha. Aha. Ehe.
Cucumber yenyewe iko na 26 benefit to your heart. Cucumber
Mhm.
26 benefits to your heart. Sasa hiyo maji juu saa ingine unaweza sikia ile ladha ladha haipendezi.
Eh, haipendezi.
Ndio mumeona kule kazini, mumeonja kitu ilikuwa tamu sana.
Ehe.
Imagine ni hii mimea imekuwa blended, alafu unaweka ladha, you sweeten with honey.
Oh.
Mlikuwa mnajua kama ni miti mlikuwa mnakunywa?
Ah, kuna. Mimi nilishindwa ni nini hii?
Nilikuwa nawaambia hii ni miti, hawakuwa wanaamini.
Mm. Ile ilikuwa ni mchanganyiko wa nini na nini?
Sasa hii yenye tumekunywa pale dukani ilikuwa ni mchanganyiko wa tamarind ambayo huitwa ukwanju kwa Kiswahili.
Mm. Mhm. Ehe.
Tulikuwa tumeweka ndimu, tulikuwa tumeweka ndania kwa mbali, alafu tangawizi, tukasweeten na honey.
Ehe. Mhm. Ehe. Aha.
Sasa kweli hiyo ndio wananchi, hiyo ndio mnaita ati madawa ya miti? Sababu tumezoea ati madawa ya miti ni mtu ni kamsee kamekaa mahali gakiringagia mbogo.
Ehe. Eh. Mara nakupea kirusha rusha mate huku nakula.
Ni hizi vitu Mungu aliumba, tuelewe ni nini iko ndani.
Ehe. Iko ndani.
Mungu aliumba hii mimea.
Ehe.
Kuna painkillers, hata ukitaka ulale vizuri sana iko hapa.
Mm. Aha. Ni gani hiyo?
Wale wanashindangwa kulala, wale wamama wanatumia mamia na maelfu na maelfu ya dawa wakitafuta mtoto, hata hizo Mungu aliumba.
Eh. Mhm. Uko nayo hapa?
Hizo ziko kwa shamba ingine sababu.
Mtazamaji, kwa nini Bwana Sam anatueleza haya? Kwa sababu mwenyewe aliumwa na ugonjwa wa moyo na akawa na tatizo kubwa sana mpaka alishindwa kutembea. Alivyoanza kutumia hizi dawa zikamsaidia. Hilo ndilo haswa tumekuja kama jamii na tumewakilishwa hapa na baadhi ya wananchi ambao pia wanataka kujifunza ili kujua kwamba ni jinsi gani ya kutumia vitu vya kawaida ambavyo tuko navyo kila siku. Tofauti ni kwamba hatukujua tunaweza vitumia vipi, mbali na kwamba ni chakula, pia tutumie kama dawa na haina ile inaitwa side effects, kwamba eti umekunywa mingi, sijui umeanza kuwa na mambo gani tena mengine, kwa sababu ikiwa ni matokeo ya kunywa dawa kupita umekunywa dawa sana, ama hiyo dawa haisikii tena, mwili wako hausikii tena hiyo tiba. Hii haina madhara mbadala, ni chakula na pia ni dawa. Ni ndani ya jamii yetu, tuko katika kaunti ya Tharaka Nithi ambapo tunajifunza hapa jinsi ya kutumia chakula kama dawa. Tuende mapumziko kidogo tu, tukirejea tunaendelea na mazungumzo zaidi jinsi ya kutumia chakula kama dawa.
Yetu.